J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko. Yes, kama unavyoona mtazamaji wa J&R Mtita TV, skrini hizi zitaanza kuonyesha muda ukitembea ifikapo majira ya saa 3 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Tupo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Nilikuahidi tutakuletea mfululizo wa matukio yote ambayo yanaendelea kutoka humu ndani dimba la Benjamin William Mkapa, na hivi ndivyo ambavyo tunakuonyesha atmosphere, mashabiki wakiwa wameanza kuingia humu ndani, na kama unavyoona wameanza kukaa kila mtu baadhi ya eneo ambalo analitaka, kwa sababu bado uwanja haujaanza kujaa. Kwa hiyo mtu anachagua sehemu ambayo anaitaka yeye, ndio maana amefika mapema. Pitch inaonekana vizuri kabisa kuelekea kwenye mchezo huu wa Mamelodi dhidi ya Young Africans, Yanga akiwa mwenyeji kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Tunaona sehemu za VIP kukiwa shwari kabisa, kama inaonekana kwa mbali kule, unaona katika jukwaa la VIP ambapo watakaa watu ambao wamelipa viingilio, lakini hapo unaona mzunguko baadhi ya mashabiki wa Young Africans, lakini pia hata wa Simba Sports Club tunaona kuna jezi nyekundu nyekundu ambazo zina wakiwa wameketi tayari katika viti. Hapo mtu anyanyuki mpaka majira ya saa 3 usiku, kipyenga cha refari ambaye mwenye mamlaka ya kuchezesha mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika utakapoamua sasa tuanze, mbungi lianze, yani kama vile ambavyo itavyokuwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wakianzisha mashambulizi, labda anaanzia kwa Clement Mzize, boli linaanza na kuendelea. Hawa mashabiki ndio kama unavyoona, lakini mbali na hapo, shangwe ndio kitu ambacho kinasikika kwa ukubwa zaidi, shangwe likiwa limeanza, yani bado mechi kabisa, lakini shangwe likiwa limeanza, unasikia vuvuzela zikiwa zinapigwa kwa wingi. Hali ndivyo ilivyo, mashabiki wa Young Africans wameanza kujitokeza na wameanza kuingia ndani. Kwa hiyo kama uko nyumbani sasa hivi unajiandaa, chukua usafiri wowote, wahi haraka. Kama upo katika mikoa ya karibu Pwani, lakini pia mkoa wa Morogoro, unaweza kuwahi mapema sana kwa ajili ya kuweza kuingia humu ndani, kwa sababu tayari baadhi ya maeneo yanaanza mdogo mdogo kujaa mpaka ifikapo saa 10 jioni. Yawezekana sasa wananchi wakaujaza uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Maandalizi kama unavyoyaona yakiwa yanaendelea, lakini wananchi wakiwa wameketi wakidiskasi, wakiulizana, bwana, mechi itakuwa hivi, mechi itakuwa vile, nani aanze, nani aanzie benchi. Mwalimu Miguel Gamondi leo atatupa furaha, ndio kitu kikubwa tukiona hamasa imefanyika wiki nzima, hamasa ambayo ilikuwa ikihimiza mashabiki kujitokeza humu ndani ya dimba la Benjamin Mkapa Lupaso. Jana tu ambapo kwenye siti hizi walikaa mashabiki wa Simba wekundu wa Msimbazi wakiipa hamasa timu yao, lakini kwa bahati ambayo sio nzuri, timu yetu moja katika taifa jana ilipoteza mchezo wa nyumbani, lakini bado ana nafasi ya dakika 90 kule Cairo, Misri. Lakini tuzungumzie Dar es Salaam Young Africans. Unavyoona hiyo pitch ya kijani, kijani kizuri kabisa. Unaweza ukasema kama jana mbungi alijapigwa, lakini mbungi jana lilipigwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Screen kubwa ambayo huwa inaonyesha matokeo na logo za timu ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Screen kongwe kabisa unaiona hapo ikiwa safi kabisa, imetulia. Baadaye kwa ajili ya kuwaonyesha wananchi kipi ambacho kinaendelea. Mabenchi ya ufundi yakiwa katika hali salama kabisa. Unavyoona hapo vikosi vitakaa humo, kikosi cha Mamelodi Wachezaji wa akiba na benchi la ufundi kiujumla, madaktari wa timu, lakini pia benchi jingine watakaa timu ya home ambayo Da Young Africans. Tukiona pia mareferee kabisa sehemu ambazo wataketi, saundi kubwa ikiwa imefungwa, maandalizi mbalimbali kwa sababu ndani kuna burudani. Tunafahamu Yanga wana wasanii wao na burudani mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea hivi sasa. Tunafahamu wana wasanii wengi kama Mzee wa Bwaksi, kuna msanii kama Sajay, msanii kama tunamuona wengi wengi wakina Madi Ali ambao wote hao wasanii wa Yanga. Sasa tuone nani atapata nafasi kubwa, lakini kuna goma ambalo lina trend sasa hivi mtaani, najua leo litaperformiwa humo, lakini pia ma DJ mbalimbali kama DJ Ali B, hizi ndio nafasi zao za kujidai. Viti vikiwa vimepangwa vya kutosha sana, securities ambao watakuwa wanatazama mpira, tunafahamu michezo wa CAF Champions League. Vibendera kwenye mistari ya kona humo vikiwa tayari, tunaona hali iko shwari. Yaani ni kwamba mbungi kuanzia sasa linaweza kuchezwa, lakini tu inasubiri saa za CAF ambazo zimepangwa. Afrika Mashariki itakuwa ni saa 3 usiku. Mabango mbalimbali ya matangazo ambayo CAF wadhamini wao tunaona yakiwa katika hali salama kabisa kuelekea mchezo huu wa leo wa majira ya jioni, majira ya saa 3, yani ni majira ya usiku kumradhi, sio majira ya jioni. Sisi jukumu letu kama JNR Mtita TV ni kukuhabarisha, lakini kuletea matukio mbalimbali kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni fahari sana kwa Watanzania, vilabu viwili kutoka hapa nyumbani Tanzania vikiwa vimeingia kwa pamoja katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Pia ni fahari kwangu kuletea ripoti hizi moja kwa moja kukuonyesha timu zetu, mashabiki vile ambavyo mdogo mdogo wakianza kujaza viwanja vyetu. Kumbuka eneo hili ambalo tunashuti huku tulipo, hili ni eneo la mzunguko, tunakuonyesha hali ilivyo, mashabiki wakiwa wameanza kuingia bure kabisa. Takriban mashabiki 45,000 ndio ambao wanatosha katika eneo hili la mzunguko. Nyomilo linaonekana hapo, kama vile viwanja vidogo vidogo tunaweza kusema robo sasa vinaanza kujaa hivyo viwanja. Lakini pia tunaona mashabiki mbalimbali wakiwa wamejitokeza. Shabiki wa Al Ahly pia akiwa amejitokeza, shabiki wa mbalimbali tunaona jezi zingine zikiwa za Mamelodi Sundowns zimevaliwa mundani. Hao ni baadhi tu ya mashabiki ambao wanahakikisha nao wanatoa motisha kwa vilabu vyao ambavyo vinacheza hapa. Pengine wao ni wabongo, lakini wanavaa hizi jezi kwa sababu ya utani wa jadi. Ndicho kitu ambacho tukiwa tunahabarisha. Mimi kutokea hapa nipo kwenye siti za mzunguko nikiwa nami na Ashum kama shabiki na usubiri mchezo. Da, kuna hali ya hewa nzuri sana humu ndani dimba la Benjamin Mkapa. Ikiwa hii sehemu ambayo tulipo sasa ni kivuli, ni sehemu ambayo itachukua kivuli kwa muda mrefu, kwa mashabiki wengi wanajaa. Kwa hiyo hima ni kuweza kuwahi haraka ukiwa unatokea maeneo ya karibu kwa ajili ya kuingia humu ndani. Na kama bado uko nje, tunafahamu kuna burudani mbalimbali zinazoendelea, vyakula, basi ni kufanya haraka tu kuweza kwa ndani. Hebu niachie comment yako, unaitazama JNR Mtita TV kutokea kipande cha wapi? Lakini pia comment yako ni ipi kwa wananchi na comment yako ni ipi kwa Masandawana, nikimaanisha Mamelodi Sundowns. Leo anatoka mundani au anawaachia wananchi kupiga hatua moja mbele kwenda hatua ya nusu fainali ya michuano ya mabingwa barani Afrika? Clinton, bwana, mimi nimefurahi sana kuona wananchi wanakaa kwa mafungu mafungu kama hivi tunavyoona fungu la kwanza. Sio kwa mafungu kifungu cha watu, ni eneo ambalo watu wengi sana wamekaa, wanaanza kujaza upande mmoja kuelekea mpaka upande mwingine. Hii inaonyesha tafsiri gani kuelekea mechi ya leo? Kama ndani hivi unapoona tu muda huu mchana bado kabisa, yani hata kusema tunahesabu jioni ni dakika masaa machache kadhaa kufika jioni, lakini wameshaanza kujaa hivi. Hii inaleta taswira gani?
Yes, Babu Ali, hii inatengeneza tafsiri nzuri kweli kweli, na hususani ukitazama katika uwanja wa Benjamin Mkapa hivi sasa na ambavyo location yake ilivyo, upande wa mashariki mwa uwanja wa Benjamin Mkapa ni jukwaa la Simba Sports Club, na upande wa magharibi mwa dimba la Benjamin Mkapa ni upande wa shabiki wa Young Africans.
Ndio.
Na ndio umeona, yes, kabisa kabisa, na ndio maana umeona mashabiki wa Young Africans kwa sasa wameweza kujaa wengi zaidi katika upande huu, kwa sababu ndio jukwaa lao.
Yaani huku tulipo sisi huku.
Mara nyingi zaidi watu wa mzunguko Wanapenda kuwahi huku kwa sababu ndio jukwaa au upande wa Young Africans, kwa sababu uwanja huu wa Benjamin Mkapa umegawanyika kwenye engo mbili. Upande wa kushoto ni wa Simba Sports Club na upande wa kulia ni wa Young Africans. Kwa hiyo ndio maana umeona mashabiki wamejaza zaidi upande wa kulia kwa sababu ndio upande wao na ni tofauti kabisa na upande wa kushoto. Wako wachache kweli kweli ambao tayari washakwisha kuingia kwenye upande huu wa kushoto. Hii ndivyo ilivyo na ndio hii ndio dabi ya Tanzania. Kitu ambacho kinavutia zaidi ni mashabiki wa Yanga na Simba kuona wameugawa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Upande mmoja ni wa Simba, upande mmoja ni wa Young Africans. Lakini tukienda katika michuano ya Mapinduzi waga tunaonaga tofauti kwa upande wa Zanzibar, waga wanashirikiana kwa pamoja, yani wanakaa kwa pamoja. Na kitu ambacho nimekiona labda na watazamaji waweze kukiona katika mchezo wa leo ni kuona VAR iko katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mara nyingi zaidi kwenye michezo yetu ya ligi kuu ya NBC tunazungumza, waamuzi wetu wanashindwa kuweza kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu kwa sababu huenda wamekosa nyenzo za kuweza kuwasaidia. Lakini hii leo tunashuhudia VAR hii hapa katika dimba la Benjamin Mkapa ambayo itakwenda kuweza kusaidia matukio mbalimbali tatanishi ambayo atakwenda kujitokeza katika mchezo huu wa Young Africans akiweza kumkaribisha Mamelodi Sundowns katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa.
Clinton, naomba kuna kitu pale tunakiona, ukigeuka kule unaona kuna mashabiki wa Yanga bwana hamtaki shabiki wa Mamelodi. Kuna mtu kavaa jezi ya Mamelodi lakini ya kitambo, naona security wanasaidia hilo. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo huwa vinatokea kwa mashabiki wetu hapa nyumbani. Yaani kuna doubt mbalimbali ambazo zinatokea, kwa nini wewe akae kwetu? Vitu kama hivyo. Nini ambacho unachokuambia mashabiki kabla tujaendelea? Leo kama hivi tunaona wameingia bure, najua kuna fujo mbalimbali pia zinaweza kutokea. Huwezi kuzuia watu. Unasikia hilo yani nasema fujo fulani, lakini wakiwa wanafurahia, labda shabiki wa Simba na yule anaondoka, anaonekana hapa.
Yes, hizi ni mechi ambazo zina presha kubwa Babu Ali kwa kiasi kikubwa, na ndio maana inapelekea matukio kama haya kuweza kujitokeza. Mara nyingi zaidi inatengenezwa na kasumba ambazo tumeziweka sisi wa Tanzania na dabi yetu kiujumla, ambayo Simba na Young Africans, kama ambavyo nimezungumza awali kwamba mashabiki wa Simba wana jukwaa lao na mashabiki wa Young Africans wana jukwaa lao. Ni mara chache sana ambapo utakuta mashabiki wa Simba wanaungana na mashabiki wa Young Africans katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Viwanja vingine inatokea mara nyingi zaidi hususani katika michuano ya Mapinduzi Cup, lakini katika uwanja wa Benjamin Mkapa mara nyingi inakuwaga tofauti, na ndio maana unaona huyu shabiki wa Simba ametolewa pale na mashabiki wa Young Africans ni kwa sababu tu ya watani wa jadi, yani ni kwa sababu ya desturi ambazo tumejiwekea. Simba na Young Africans ni watani wa jadi, na ndio maana mara nyingi zaidi changamoto kama hizi zinajitokeza. Lakini so far hii yote ndio burudani ya mpira, lakini isizidi hapa, yani isifikie mpaka amani inatoweka. Kikubwa amani iwepo, utani uchagizwe, ndivyo football ambavyo tutakwenda kuenjoy burudani mbalimbali. Babu Ali.
Sawa sawa, mimi hapa sina la ziada, nilikuja nikuonyeshe tu vile ambavyo hali ilivyo. Ningetamani kuonekana kidogo, lakini naomba kwanza niende nje nikaendelee na matukio mengine. Lakini kitu ambacho nakuahidi, subscribe YouTube channel yetu, hutojutia. Kila kitu tutakuonyesha. Hili dimba baadaye bwana litatengeneza historia kwa Young Africans, tuna imani. Lakini kitu kikubwa tunaombea dua kila la heri. Nilipitia ukurasa wa Instagram wa Ally Kamwe, niliona alivyowatania watani wake kwamba jana tuliwaombea dua, basi na nyie naomba mtuombee dua. Kutokea Benjamin Mkapa nikiwa na mwenzangu Clinton Epimac, endelea kuwa nasi.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi Kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.